Mahali kuna storage, mahali kuna cold room, hata mahali ya mama kunyonyesha matiti watoto iko ndani ya soko pale. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Pia mimi nimefika kwa Kakamega kwa sababu tulikubaliana na nyinyi wakati ninapanga mambo ya barabara Kenya, lazima nipange barabara ya Kakamega County. And I have come here to tell the great people of Kakamega County, ile makontrakta wote ambao walikuwa wametoroka barabarani nimewarudisha barabarani. Tumeweka pesa shilingi bilioni 7 ya Kakamega County, na hapa nitarudi kuhakikisha ya kwamba kila kontrakta anafanya kazi hapa Kakamega. Tumekubaliana na hao wabunge wenu kilomita 170 mpya ya lami hapa Kakamega. Hoye! Kakamega hoye! Na Alhamisi mimi naenda kuanzisha reli kutoka Naivasha ile ilikwama hiyo barabara, hiyo reli sasa nitasukuma ipite hapa iende Malaba, tuunganishe na kule Uganda. Vile vile mimi niliwaeleza, najua wananchi wengi wa hapa Kakamega, mkienda Nairobi mnaenda kukwama njiani hapo Nakuru, ni kweli ama si kweli? Niliwaeleza nitapanua hiyo barabara. Sasa sikizeni kwa makini. Hiyo barabara mimi nafanya leni 6 kutoka Nairobi mpaka hapa Malaba. Ni mnanielewa my friends? Kakamega mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ninyoroshe kazi nisinyoroshe? Mnasema nitengeneze hiyo barabara? Tayari nimeanza Nairobi, kufikia mwezi wa 6 mwaka ujao itakuwa imefika hapa Mau Summit. Alafu nitasukuma kutoka Mau Summit ikuje Eldoret, ikuje hapa Kakamega, iende Malaba. Hiyo ingine ipitie Kericho, iende Kisumu, irudi Malaba, kwa sababu tunataka kutengeneza taifa letu la Kenya. Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Jana vile vile nimekuja hapa kwa sababu mlinieleza ya kwamba mnataka stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi hapa Kakamega. Pale nyuma tulikuwa na siasa duni, tulikuwa na ubaguzi. Kakamega hii iliwachwa nyuma. Leo mimi nasimama Kakamega Town kuwaambia mwaka huu tunaunganisha manyumba 36,000, 36,000 housing units in Kakamega County, 36,000 households tunaunganisha stima. Tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.5 to connect electricity to many homesteads in Kakamega County, kwa sababu watu wa Kakamega wameishi kwa giza miaka nyingi. Ni kweli ama si kweli? Kumekuwa na ubaguzi, ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama Kakamega kuambia ile ubaguzi ya zamani, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Kakamega haitabaguliwa tena. We are moving together forward, marching as one nation, as one people with a common destiny. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Sikizeni watu wa Kakamega. Mimi nasimama hapa Kakamega. Mimi niliwaambia hospitali yenu ya level 6. Kweli ama si kweli? Hiyo hospitali ilianzishwa na Oparanya, ni kweli ama si kweli? Ikasukumwa na huyu Barasa, ni kweli si kweli? Mimi leo nasimama hapa, nimemwambia Barasa, wachana na hiyo hospitali, mimi nitaweka bilioni 1 na nitakamilisha hiyo hospitali kabla mwezi wa 10 mwaka huu. Na mbali na kukamilisha hiyo hospitali, mimi nitaongeza kuweka equipment ndio watu wa Kakamega muwe na level 6 hospital. Hakuna haja tena ya kuja Moi Referral, hakuna haja tena ya kuteremka Kisumu. Mambo yenu yote mtamalizia hapa referral yetu ya Kakamega hapa level 6. Lakini si kusema ya kwamba msikuje Eldoret. Mnaweza kuja Eldoret. Hata girlfriend unaweza kutafuta Eldoret. Nimesema tu matibabu peke yake mumalizie hapa Kakamega. Ama namna gani bwana? Tumeelewana Kakamega? Tumeelewana Kakamega? Vile vile hii stadium yenu iko hapa. Si niliwaambia nitamaliza hiyo stadium? Sasa fundi yako hapo.
Nimemwambia kabla ya Disemba mwaka huu, mimi nataka stadium ya Bukhungu iwe imekamilika, na hiyo ni hakikisho langu kutoka kwenu, ili wakati wa mwaka ujao, wakati tutakuwa tunacheza AFCON, tunataka Kakamega iwe in the equation. Kakamega hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa watu wa Kakamega, mimi nataka mniangalie vizuri, si ndio? Sasa niwaulize, si mnajua kuna majamaa wengine wananijaribu, ati wanajaribu kushindana na mimi. Mimi niwaulize watu wa Kakamega, yaani ule mjamaa ule mwenye yako na pepo ya ukabila na chuki na migawanyiko, ati huyo mtu anaweza kutupeleka mahali popote? Ule jamaa tulimfukuza bunge, ati anaweza kutupeleka mahali popote? Mimi nawaambia watu wa Kakamega, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi tumemalizana nayo. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie wale majamaa, kwanza huyo muungwana, huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki, mimi namwambia kutoka Kakamega, wewe huna nafasi katika Kenya hii. You have no opportunity to divide the people of this great nation called Kenya. Pepo yako ya ukabila utapeleka mahali pengine, sio taifa letu la Kenya. Mtu ambaye anajifanya, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si tunasikia huyo jamaa anaongea ati mambo ya wizi? Si mnasikia ati anasema ati kuna wizi? Mimi nataka niwaulize huyo mjamaa, si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha wili ya ndugu yake ili kunyima haki yao mayatima na wale wajane, alafu anakuja hapa kuongea ya kwamba wizi. Wewe ambaye unaibia mjane, unamuibia yatima, unaibia ndugu yako akikufa kwa kitanda, wewe unatuambia mambo ya wizi za ngapi? Unatuambia mambo ya wizi kwa kupeleka wapi? Nyinyi mnanielewa watu wa Kakamega? Hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nataka nimuulize, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si wanasema ati mambo ya mauaji? Si wanasema ati mambo ya mauaji? Mimi nataka niulize huyo jamaa, wewe muungwana, jua wewe, mimi najua maneno. Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hao watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani? Ni huyo mshenzi? Si huyo mshenzi? Ni huyo mkabila ama si huyo mkabila? Akwende asikwende? Akwende asikwende? Aende asiende? Mtu muuaji. And I want to say without fear of any contradiction, don't tell us about theft. You are a cold-blooded thief, one who goes to manipulate the will of his brother to disinherit his children and widows, and you want to tell us about theft. A man who steals from the dead, a man who steals from widows. You want to tell us you are going to lead. You are going to lead nothing. You are going to lead nowhere. You are going to lead no community. You are going to lead no nation. Ni kweli ama si kweli, my friend? Tuko pamoja. Some character who goes impregnates small girls the age of his children, and then he kills them, and then he wants to talk to us about matters killing. You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi, Kenya itasonga mbele bila wewe. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Tuko pamoja, my friends. Jana, wacha niwaulize, jana nilisikia wale majamaa ati wanasema, si unaona Ruto? Unaona vile amekonda? Sasa Mimi niwaulize Kakamega, Kakamega hoye! Sasa mimi ni mtu niko na akili, najua wakati wa kupunguza ndio niweze kuconcentrate, najua vile ya kwenda gym, najua vile ya kupunguza chakula. Sasa mimi nataka niwaulize, mkiona wale majamaa, si waende wajiangalie kwa kioo? Wale majamaa waende wajiangalie kwa kioo, tumbo karibu inararua shati, kichwa karibu inapasuka. Mimi nawaambia tafadhali, endeni kwa gym, punguza ratili yenu, punguza chakula. Munalala kwa mkutano mchana kiholela, hata hewa munaharibu. Please, wacheni hiyo upuzi. Wale watu ni wapuzi, si wapuzi? Ni mafala, si mafala? Tunaelewana my friends? Si wale watu waende kwa gym kidogo, wapunguze hiyo ratili mingi. Kichwa karibu inapasuka, tumbo karibu inapasuka kwa sababu ya kukula bila ya kupima. Ama namna gani? Mtu analala kwa mkutano 3/4, mtu ambaye ataendesha Kenya ataamuka saa ngapi ndiye aendeshe Kenya? Na unajua nyinyi mnafikiri ya kwamba nawaingilia kwa bure. Mimi walisema jana, mimi niliwaambia si tuongee mambo ya maendeleo, wakasema hapana. Niliwaambia jameni, tafuteni sera, tafuteni agenda, tafuteni mpango, toeni maono ndio tuweze kushindana. Wakasema ati wao hawataki maono, hawataki agenda, hawataki mpango, ati agenda yao ni mimi William Ruto. Sasa kama munasema mimi ndio agenda yenu, karibuni, niko tayari, tutapambana na nyinyi. 99% of the time nitafanyia kazi wa Kenya, 1% of the time nitadeal na nyinyi. Sijui kama tunaelewana jameni. Hawa jamaa niwashughulikia ama sitawashughulikia? Hawa jamaa nitawashughulikia asubuhi na mapema, nitawafukuza. Kakamega hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tujenge Kakamega, niendelee kujenga barabara, niendelee kuunganisha stima, niweke level 6 hapa, niweke affordable housing, nijenge masoko, Kakamega isonge mbele, safari ya Singapore iwe karibu. Hebu nione wanasema tuendelee Kakamega, tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Wapi tutam ya Kakamega nione tutam, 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 tutam. Bas Kakamega mko chonjo mbaya sana. Na mimi niko rada. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tunaendelea. Sasa nimalizie. Sasa hata kuna mwingine niko na shida. Kuna mwingine amekuwa siasa miaka 50. Amekuwa waziri ya kila kitu. Lakini hata kitu moja amefanya haionekani. Hata barabara ya kwenda kwake mimi ndio najenga saa hii. Huyo mjamaa ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu mpuzi sana bwana. Ati wanajaribu mimi. Utakutana na mimi. Sijui kama tunaelewana. Kakamega tuendelee ama tuendelee? Niko hapa na viongozi wenzangu, watu wa Kakamega. Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa, tuanze na Italanyi, gavana wetu.
Haya haya, Kakamega oye! Vijana fire! Wamama hai! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, leo Kakamega imeongea kwa kauli moja ya kwamba hapa form ni broad based. Na mimi kama mtu yako ya hapa Kakamega nataka kuhakikisha Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi tuko mbele ili tutembee na wewe bako kwa bako. Kwanza mimi nakushukuru sana. Vijana hoye! Vijana fire!
Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana. Jana ulikuwa pale Malaa ukazindua soko, umetuweka wamama wetu wa biashara mbele sana. Jana pia ulikuwa pale Ikolomani ukazindua mambo ya maji. Leo tumekuwa pale Malava, umekuwa ukikagua miradi yako ya maji. Saa hii Mheshimiwa Rais, umepatiana watu wetu mahaslas nyumba, tena umezindua rasmi nyumba 2000. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Mheshimiwa Rais, vijana hoye! Comrades power! Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru kwa sababu kazi ambayo unafanya pale Bukhungu Stadium, hapa Western, hapa ndio home of football. Na mimi niko na imani ya kwamba mwaka ujao Bukhungu Stadium itakuwa mojawapo ya viwanja za AFCON. Ni sawa si sawa? Vijana hoye! Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana. Vijana fire! Comrades power! Leo Mheshimiwa Rais umepatiana nyumba 200 pale. Umezindua rasmi mradi wa kujenga nyumba 2000. Mimi nataka kuomba leo Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega tuko na comrades. Tuko na comrades wa Masinde Muliro University. Mimi nitatoa shamba ili tuwajengee hostel hapa. Ni sawa si sawa? Ndiposa sisi tunasema hapa ya kwamba Kakamega is locked. Kakamega is, na yule ambaye anakona ufunguo wa Kakamega ni nani? Yule ambaye akona ufunguo wa Kakamega, Mheshimiwa Rais, ni Talanyi. So hapa form ni broad base. Sawa sawa. Wamama hoye! Vijana fire! Mwisho mwisho, mimi nauliza vijana wangu, rais aendelee asiendelee? Aendelee kuletea maendeleo hapa, ajenge barabara, ajenge hostel, aunganishe stima, alete maji. Wacha nione tu ya William Ruto. Mimi nataka kuambia vijana wetu, mimi nataka vijana, vijana mpo? Nataka kuuliza Kakamega, rais aendelee asiendelee? Aendelee rais wetu, aendelee rais wetu. Ndio maana tunasema Ruto tena, ndio maana tunasema tano. Aendelee rais wetu, aendelee Rais Ruto. Ndio maana tunasema tano tena, ndio maana tunasema. Wamama hoye! Vijana fire! Harambee! Harambee! William Ruto, Italanyi! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na gavana wetu wa kwanza ambaye ni waziri wangu, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, atusalimie.
Hey! Abantu banje mulembe, mulembe kandi. Leo nina furaha, nina furaha kwa sababu rais amekuja kutembelea na rais ameleta projects nyingi hapa Kakamega. Ameanzia na kule maji kule Malava, stadium ya Bukhungu, hospitali, mabarabara, manyumba. Hii ni maendeleo makubwa ambayo haijaonekana hapa Kakamega tangu tupate uhuru. Kweli au urongo? Niseme nione wale wanasema kweli. Kwa hivyo mimi sasa nimekuwa kwa practice, nimekuwa kwa practice kwa uwanja wa Mheshimiwa Ruto.
Na mimi sasa, Mheshimiwa Ruto, mimi nataka namba, kwa sababu wewe umekuwa kochi wangu kwa hii mwaka moja na nusu ambayo nimefanya kwa serikali yako. Umekuwa coach, nimeona mambo yako, nimeweka pamoja na yale yangu ambayo nilikuwa nayajua. Sasa nataka namba unipe, nikuje nicheze mpira hapa. Wale ambao hawanijui wajue Oparanya ni nani, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo wananchi sasa mshikie hapo hapo, mwaka ujao tutamu ni Mheshimiwa William Ruto. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto! Asante.
Haya, huyu waziri wangu Oparanya kwa timu ya Progress tumpatie namba. Mnasema tumpatie namba Oparanya hapo kwa broad base. Namba ngapi? Namba ngapi? Ati namba 2 hapo kwa fullback. Haya, wangapi wanasema na Oparanya apatiwe hapo namba? Bas, niko hapa na spika wetu wa bunge la kitaifa, Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Weta.
Kakamega oye! Vijana oye! Mheshimiwa Rais, hii ndiyo Kakamega, hapa ndiyo Ingo, na hawa ndugu zetu wa Ingo wakiamua wameamua. Tumekuwa hapa tukitembea kwa wiki mambo ya maendeleo, na tumeingia hapa mji wetu ambao ni capital ya Western Region. Ukifika Kakamega umefika everywhere in Western. Tunataka kuwaomba ndugu zetu, kwanza tuwe na umoja wa region yetu. Viongozi wote tuongee pamoja, tutembee pamoja, ndio to make difference in Kenya. Jambo la pili ni ku appreciate ile kazi rais wetu anafanya. Leo asubuhi tumeanzia Mount Elgon, tumekuja Chwele, tumekuja Malava, tumekuja town, na kila mahali ni maendeleo. Sitima inafanywa, maji inapeanwa, wakulima wanapewa motisha, na nyinyi vijana tunawahimiza msome kwa bidii ili muje kuchukua nchi yetu. Jambo la tatu, mnajua tuliunda hii serikali mwaka wa 2022 na kazi yenyewe imeonekana kutoka kule Northeastern mpaka huku kwetu. Sasa tunaenda 2027 na rais wetu amefanya kazi ambayo kila mtu anaona. Sasa hapa Kakamega mnasemaje? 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 Na mimi nataka kuwahimiza ndugu zetu, sisi kama viongozi wenu tumetembea na Rais Ruto, uongozi umefika hapa Turbo kwake, na nyinyi ndiyo jirani. Mkitembea pamoja, msimame pamoja, muwe na umoja, tushirikiane, tumsukume two term, akimaliza na nyinyi mtakuwa hapo. You want to lead, you must support others to lead so that they can support you when you want to lead. Sawa sawa. Mwisho kabisa, hapa Western, Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega, sijasikia watu wakitaja mambo ya mineral wealth yenye iko hapa. Tunataka kuomba serikali yako ishirikiane na hawa viongozi wetu wa mashinani, tupunguze kelele, tulete hiyo mali iko chini ya ardhi, ijenge nchi yetu tukielekea Singapore, kwa sababu tuko na mali hapa ambayo inaweza kubadilisha Kenya. Na wale wanasiasa ambao wanaleta kelele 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 kila wakati, Hao ni adui wa maendeleo. Kwa hivyo Gavana Barasa, ndugu Oparanya, Shinali na wengine, we are ready to work with you. I helped you, Shinali, bring the gold refining bill. Imepita bunge. Sasa try to actualize it to bring the wealth of Kakamega to the fore. Watu wabadilishe nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, vijana fire, wazee fire, wamama fire. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, kwa maringo na kwa kujisikia na kukaribisha Lurambi. Lurambi ndio headquarter ya Kakamega County, ndio headquarter ya region ya Magharibi. Na mimi kwa heshima ya hawa wote na mapenzi ya Mungu wamenifanya kuwa mtumishi wao, na ndio nasimama hapa kukaribisha nyumbani. Kila wakati tumesema jirani unapewa na Mungu, rafiki unaweza chagua, na ndio sababu tunasema wewe ni wetu. Wewe Mungu ndiye ametupea, wewe ni jirani wetu, na ukiwa Kakamega uko nyumbani. Chenye tunakuambia Rais, sisi kama Lurambi tukisonga mbele na Maringo, tunataka power, tunataka power, tunataka power. Hakuna mtu ambaye anatafuta upinzani, kila mtu anataka serikali, na sisi tumekaa kwa meza yako, hatuwezi kutoka tuende tungoje watu ambao wanafanya pungulyu pungulyu huko nje. Tuko ndani ya meza, tuko kwa serikali ya William Ruto. Bila kuchukua muda mrefu, nataka niseme hivi, wewe ndio the best president kwa marais ambao tumekuwa nao. Mimi nilizaliwa wakati wa Jomo Kenyatta. I have lived through all the presidents. Hakuna rais, hata Uhuru Kenyatta alikuwa hapa. Alipokuwa kwa stadium, the only thing alifanya ni kwenda nyuma ya stadium kukojoa na kuondoka. Hakuna lolote. Uhuru yenyala za stadium ninatira kukena yako. Harambee! Harambee! William Ruto! Hatutaki kitu ambayo inaitwa indoboyo. Indoboyo is confusion. Kila saa kupeleka watu wetu kwa upinzani, tukitaka kushika kitu tunarudishwa nyuma. Hiyo hapana. Kwa hivyo tumekuja, tuko ndani ya serikali, ujenge Kakamega hii, ulale hapa bila notice, uishi hapa, uko nyumbani. Finally, watu wangu, ningependa mjue hii. President William Ruto ndiye alitusaidia barabara ya kutoka Lutonyi kwenda Rosterman ikirudi upande huu, hata kaja akatumalizia. Alianza akiwa naibu wa rais. Jana nimeongea na yeye, akapigia PS wa transport. President amekubali barabara ianzie hapa Lurambi ikikutana na ile inatoka Navakholo, tumalize matatizo yetu. Asante Rais, wewe ni mkarimu. Hawa watu wote unawaona ni wageni wangu. Sasa wewe unipangeko na mimi niwapange waende nyumbani.
Lakini contractor alikuja akaenda akaanzia huko Navakholo, lakini sasa nimemwambia akuje alete kenge ingine ianze hapa Lurambi, ndio hiyo barabara ikutane katikati. Tumekubaliana? Waumulile. Tumekubaliana? Vile vile huyu mbunge wenu amesema ya kwamba kuna barabara amebaki hapa Lunza, barabara ingine kidogo kidogo. Ule contractor alikuwa pale, nimemfukuza.
Sasa nitaleta contractor mwingine next month ndio amalize hizo barabara ya hapa katikati yote kilomita 30, ndio hii Kakamega ing'are. Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile niliwaambia yenu ya hapa Kakamega, hiyo airport ilikuwa imeharibika, ni kweli ama si kweli? Nimeweka hapo milioni 400. Hiyo airport kufikia mwezi wa 8 nitakuwa nimeikamilisha, na nijenge apron na nijenge terminal building, ndio hii airport yenu ikae chonjo kama airport zingine za taifa letu la Kenya. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Si nilikuja hapa Kakamega? Si niliwaambia maneno ya miwa nitanyorosha? Ni kweli ama si kweli? Si wakulima wa miwa walikuwa wanangojea mwaka moja? Si wafanyikazi wa Mumias walikuwa wanangojea miaka moja walipe mshahara? Leo wakulima wa Mumias wanalipwa every 7 days. Wafanyikazi wa Mumias wanalipwa every month. Kwa sababu wale wakora walikuwa pale, niliwaambia mambo ni matatu, wakaondoka. Saa hii Mumias inatembea vizuri, nimenyorosha Nzoia, nimenyorosha Chemelil, nimenyorosha kule Sony, nimenyorosha pale Muhoroni. Sasa mambo ya sukari, in the next 3 years Kenya will be a net exporter of sugarcane, kwa sababu tumefukuza wakora wale wengine wote. Kakamega hoye! Si wakati nilisema nitanyorosha mambo ya miwa walisema ya kwamba mimi naongea. Saa hizi iko maneno imetembea vizuri, na mimi nataka niwaambie sasa, pandeni kahawa vile Oparanya amewaeleza. Hii dunia pia tuongeze cash crop ya kahawa, hata Uasin Gishu, hata Kitale, hata Nandi County, hapa Vihiga tupande mambo ya kahawa, kwa sababu sasa kahawa nimefukuza wale cartels wote. Ile bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, leo ni 160 kwa kilo moja. Kufikia mwaka ujao itakuwa imefika shilingi 300 kwa kilo moja. We are working on making sure that our economy is working for all Kenyans. Tumeelewana Kakamega? Hapa niko na viongozi wetu wengine. Bwana Shinali, simama hapo sema jambo. Huyo muungwana amesema ya kwamba anataka mambo ya gold tupange vizuri.
Sababu ya kazi yake huko Ikolomani wamesema Ruto two time. Sasa hapa Kakamega ambayo ni city ya Western mnasema Ruto ngapi? Ruto ngapi? Ruto ngapi? Asante sana.
Asante. Asante Rais. Kakamega oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, hata nami kwa niaba ya Wanashinyalu ambao wameweza kufika hapa siku ya leo na wale ambao wamebaki hapa nyumbani, nimefika kukushukuru sana kwa ile kazi yote ambayo unatufanyia, ikiwemo ile barabara yetu ya kutoka pale Kakamega Airstrip Shinyalu mpaka kule Chepsonoi, na hii airport yetu, pamoja na mambo ya stima na masuala mengine yote ambayo unatushirikisha. Rais William Ruto, tunakuhakikishia tuko compliant na tuko aligned kwa safari ya tutam na kuelekea Singapore. Asante, Mungu akubariki. Wacha tuone tutam ya Rais William Ruto. Asante sana.
Kakamega fire! Vijana fire! Rais na wananchi wa Kakamega, mimi naitwa Innocent Mugabe, mimi ni mbunge wa kule Likuyani. Mimi nachezeanga Italanyi namba 5, mpira ikikuja tuwarudishe huko, si namna hiyo? Na leo hii sisi kama watu ya Kakamega na watu ya Western tunasema kwamba umekuja kukomboa region yetu. Tunajua miaka 1965 watu waliketi kule Nairobi wakatunga sheria Sessional Paper number 10 ya kutenga sehemu zingine za Kenya kwa maendeleo.
Sisi watu wa Western tulikuwa tumebaki nyuma, Kakamega hatuoni maendeleo yote kutoka kwa serikali kuu, lakini kwa wakati wako Rais umeona ukijenga mabarabara, hata kule kwangu umeniwekea barabara mbili, umeleta maji, umeleta stima, umeleta affordable housing. Na sisi watu wa Kakamega tunasema miaka yetu yote iliyoliwa na nzige, Mwenyezi Mungu kupitia kwako anairejesha. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Tutame Ruto! Tutame Italanyi!
Kakamega hoye! Wamama mwa! Asante sana, Your Excellency. Point number one. Your Excellency, watu wa Mulembe Nation, we need to be in government, to learn government, to have government. We can only do that tukiwa na unity, tukiwa na numbers, tukiwa kwa meza, ndio tu negotiate, ndio tuform serikali. Point number two. Nyinyi watu wa Mulembe Nation, tukiwa na nafasi tukimeet president, let us not have entertainment politics. Let us have developmental politics. Saa ile tunamwambia ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo, because we have a decisive president. We have a courageous president. Decision zile anachukua akifanya, they have never done with any other president. And we need to give him two term for commitment ndio tumalize hiyo development zake. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Kakamega kwa sababu ni Mulembe Nation watakaa kwa serikali yako kwa tamu mbili, lakini mkubaliane na mimi kwamba kila mtu anaenda constitutionally kama president. Ikifika 2032 sisi tuwe tumekaa pamoja, uongozi roll kutoka hapa ikikuja hapa, ili sisi pia tukalie State House. Na Mheshimiwa Ruto utuangalie, utupatie hiyo nafasi kama Mulembe Nation. Kwezi huu we shall have safe in hands. Wangapi wanasema Ruto two term? Harambee! Harambee! Thank you very much.
Aya, hebu nione jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto. Hebu nione jeshi ya Italanyi, jeshi ya Italanyi. Mheshimiwa Rais, I want to assure you that on behalf of the ODM party, we are only going to engage you to form government in 2027. ODM party is not going to engage watu wenye hawana agenda, hawana plan, hawana akili na kazi yao ni shares. ODM is not going to engage those people. We are going to engage the UDA party na tuhakikishe ya kwamba President Ruto amepata two term ya Ruto, sivyo? Wangapi wanasema Ruto two term? Asante sana.
Ati mnasema nifanye nini? Sasa niwaulize, nani ni wa kupanga mwingine? Si nyinyi ndio mngenipanga? Mimi niwapange kwanza, alafu mtanipanga mbele. Niwapange saa hii, alafu mnipange nyinyi watu, eh? So wewe Italanyi, sasa wewe tunataka kuona mambo yako. Na wewe Bishop, sasa hawa watu wangu hapa, si mimi ndio kusema ama si ndio? So mnasema tupangane, tupangane hapa Kakamega. Basi nyinyi mkae chonjo, mimi niko area, nitahakikisha kwamba mumepangwa vizuri sana. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema twende mbele. Hebu nione tutam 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 nye tutam tutam tutam.
Basi hapa tuko na Blaki, mpigeni makofi. Tuko na deputy governor wetu ndugu yangu Mheshimiwa Ayub Savula, mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Washiali, mpigeni makofi. Tuko na vice chancellor wetu wa Masinde Muliro, nitakuja shuleni. Mimi nimepanga tayari hostels ya vijana wangu pale university. Kwa hivyo Kakamega, mimi nasema asante sana. Oriomuno, Nyasaye amulinde, nawapenda sana. Mungu awabariki. I love you guys, the people of Kakamega County. Thank you very much and God bless you.